Kadri miezi inavyosonga na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unavyokaribia, ndivyo wanasiasa wanavyoendelea kupanga na kupangua, kuunda na kubomoa miungano kwa ajili ya kulenga Ikulu. Katika mkakati wa hivi punde, chama tawala cha Jubilee na kile cha ODM vimeanza mazungumzo kuunda muungano ili viwe na mgombea mmoja wa urais.
Coming up with an alliance which is really on the cards, and that's what we are working towards. Then we should have one presidential candidate for Jubilee and ODM.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju leo amesema kuwa tayari kamati imebuniwa kupanga mikakati ya muungano huu.
We are engaging now. We have a task force which is in place. It may be named or may not be named depending on the decision of our principals. But that engagement is on, and we're going to do our best to make those decisions and to create an alliance that will bring Kenyans together. Our next meeting is within 10 to 14 days.
Wakati huo huo, Tuju ametangaza kwamba wako tayari kuungana na vyama ambavyo vina nia kuungana na wao.
If other parties express that willingness to get into an alliance with Jubilee, just like we have that interest in having an alliance with ODM, then we'll be ready to have them on the table.
Wakuu wa vyama vya Jubilee na ODM wamekuwa wakifanya vikao kujadili mkataba utakaotiwa saini. Mkataba huo utaangazia nafasi za uongozi ambazo zitagawanywa mbali na mpeperushaji wa bendera ya kiti cha urais. Katibu Mkuu Raphael Tuju, naibu mwenyekiti David Murathe, kiranja walio wachache bungeni Junet Mohamed, naibu kiranja walio wengi Maoka Maore na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna jana walifanya kikao katika hoteli moja katika kaunti ya Kiambu. Hayo yamejiri siku chache tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kutofautiana kuhusu ni nani atakayeunga mwenzake mkono mwaka 2022. Kalonzo aliapa kutomuunga Raila mkono kugombea urais, lakini Raila amemtaka atulize boli. Chama cha KANU kimetia saini mkataba wa makubaliano na chama cha Jubilee kama kilivyofanywa chama cha Wiper. Mikataba yao ilikuwa ya ushirikiano na Jubilee. Chama cha Jubilee na ODM vimekuwa vikifanya kazi pamoja tangu mwaka 2018 Machi tarehe 9 baada ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila kuridhiana. Angela Cheror, K24 Wikendi.